Sio kwa ajili ya kuwatetea, wanakwenda bungeni kuongeza na kulinda utajiri wao. Naomba sana, mshikeni mkono Asenga, mshikeni mkono kijana mwenzangu huyu, mshikeni mkono kijana mwenzenu huyu, akawatetea bungeni, akawasemea bungeni, akalinda haki zenu. Msidanganyike na utajiri wanaogombea CCM ubunge hapa. Mtakuja kuniambia hamtoona hata harufu ya utajiri wake. Wanakimbilia Dodoma kulinda utajiri wao, na wakiwa Dodoma wanatishwa, wanaambiwa we ukijifanya mjanja tunafunga biashara zako na tunakunyang'anya ubunge. Hawawezi kuwasemea. Hayupo tajiri mwenye mdomo. Tajiri aliyekuwa na mdomo kwenye siasa ni Mzee Ndesamburo peke yake. Mungu amlaze mahala pema peponi. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa naombeni sana mumwamini Asenga, sawa sawa. Naombeni mumpiganie kura. Mama zangu, mpiganieni Asenga wa Chaumma. Msiniangalie kwa umri wangu, naye ni mdogo sana, ni mdogo kuliko Asenga, ni mdogo kuliko kaka yangu Kagoma hapa. Mimi ni mdogo, lakini msinipime kwa umri wangu, nipimeni kwa dhamira nilionayo ya kuitumikia nchi. Kama umri unajenga madaraja, nchi hii tusingekuwa na shida ya miundombinu. Kama umri ndio unaleta maendeleo, Kiboriloni soko kubwa la kimataifa, soko ambalo lingeweza kuwa la kimataifa, na hili soko wakati fulani liliwahi kuwa la kimataifa. Hii watu walikuwa wanatoka Uganda wanakuja wananunua bidhaa Kiboriloni. Uongo? Siku hizi wanakuja. Watu walikuwa wanatoka Kenya wanakuja kununua bidhaa Kiboriloni, siku hizi wanakuja. Sasa nawaomba mniamini watu wa Moshi, nawaomba mniamini watu wa Kiboriloni, kanichagueni. Ahadi ninayowapa, hili soko mimi nalijua. Mimi nimesoma shule ya sekondari Umbwe, iko Kibosho hapo Moshi, ndipo niliposoma. Wakati ninasoma tulikuwa tunakuja Kiboriloni kununua nguo, kununua bidhaa. Soko lilikuwa bora, soko lilikuwa safi, soko lilikuwa la kisasa. Leo soko limekufa, hakuna wageni wanaokuja kununua bidhaa, mnahangaika na umasikini. Mimi nakumbuka heshima na hadhi ya soko la Kiboriloni, nimeishuhudia. Ahadi ninayowapa watu wa mkoa wa Kilimanjaro na watu wa Kiboriloni na wote mnaofanya kazi kwenye soko hili, ninawaahidi tutakuja kujenga soko la kimataifa hapa Kiboriloni hapa. Watu watatoka Uganda watakuja soko la Kiboriloni, watu watatoka Kenya watakuja soko la Kiboriloni. Nataka nilitumie soko la Kiboriloni kama ziada ya soko la Kariakoo. Hakuna kila mtu akimbilie Kariakoo wakati tunaweza kujenga Kariakoo nyingine kwenye soko la Kiboriloni. Soko la Kiboriloni tutalijenga kuwa la kimataifa, litakuwa la kisasa na litahudumia watu mpaka kutoka nje ya nchi. Sasa ndugu zangu, nawaombeni sana kura zenu, nawaombeni mniamini, nawaombeni mniamini, nawaombeni sana mniamini. Ninaye kakaangu mwingine hapa, njoo wakuone, Michael Alexander Kilawila. Huyu anagombea jimbo la Moshi vijijini, na yeye alishawahi kuwa diwani, alishawahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Si mmeona vyuma vya Chaumma? Tenu wamchague Michael Kilawila wa Chaumma kwenye ubunge. Sawa sawa, nendeni mkakiamini Chaumma, nendeni mkachague Chaumma. Tuko tayari kuendeleza na kulinda heshima.